Muungano ambao ndio unatuweka huru kwa kutambulika kwa nasaba zetu na nchi yetu na rangi yetu na mambo yetu. Sisi ni Watanzania. CCM oye!
Oye Tanzania.
Ni wa Kwa tutapata nafasi ya kuzungumza na muungano wetu mpaka tumefika hapa. Tunajua kuna watu hawapendi muungano, kuna watu wanaubeza muungano, lakini sisi mwaka huu tunakwenda kutimiza miaka 56 ya muungano. Muungano oye! Tukiwa huru na salama na amani. Miaka 50 na ngapi? Na sita Ya muungano wetu, kama yalivyo mapinduzi.
Na sita muungano.
Na muungano wetu tumetimiza miaka 56 ya muungano. Kwa hiyo tuna tatizo gani tusijidai? Kwa nini tusijidai?
Hatuna sababu.
Kwa nini tusipende? Kwa nini tusicheke, tusifurahi?
Furahi na kutembea kifua mbele.
Kwa wenzetu wengine wameshindwa. Wameshindwa kuendeleza muungano, wamegombana. Lakini sisi pamoja na chokochoko nyingi, lakini mpaka leo tumeweza kufika miaka 56. Muungano wetu oye! Tunawaambia sisi muungano kwetu ni tunu. Muungano kwetu ni lulu. Muungano kwetu ni hazina. Sisi ni watoto wa muungano. Na kila tunaye anayezaliwa sasa, na tunajiandaa madarasa yetu ya itikadi sasa yote, pamoja na mambo tunayofundishana, tunajifundisha na uzalendo, kwa maana na muungano, watu wa ufahamu. Waendelee vijana hawa wanaokuja kwa sasa kuupenda muungano. Sisi wengi tumezaliwa kwenye muungano na vijana wetu watazaliwa kwenye muungano. Yaani kwa sasa wanaozaliwa na vijana na elimu za kati wote wamezaliwa wamekuta muungano. Lakini wakasomeshwa, wakaelimishwa, wakafahamishwa kwamba muungano wetu ni wa serikali ngapi? Mbili.
Za tosha.
Kwa hiyo tutaendelea na tunawaambia, tutaendelea kuwaambia watoto wote wa sasa kuanzia darasa la 7 na kuendelea, la 4 na kushuka chini, kwamba muungano wao ni muungano wa serikali mbili, na kwamba hawana namna nyingine, na wasijifunze kitu kingine kwenye vichwa vyao. Wao ni kuona kwamba muungano wao serikali mbili unaendelea kuwa imara, basi hakuna kingine. Kwa nini huyu ambaye alisimama na kiongozi mkubwa tu akasema yeye atahamasisha watu na sasa basi, kwa nini sio ndo chanzo cha habari? Akaeleza, akaeleza, akatueleza wananchi tu kwa nini. Lakini jeshi la polisi mnazo njia nyingi za kuona jambo hili, watu hao wanapatikana. Sisi kama wananchi hatujui, lakini nyie mnazo. Mbona kule wenzenu bara wanaweza? Watu wanakamatwa. Nyinyi mnashindwa nini jeshi la polisi? Tunaendelea kusema na nyinyi jeshi la polisi, mnashindwa nini kuwatia hatiani? Hamna vitendea kazi. Tunalaani vitendo hivi vinavyoendelea kutokea Pemba na hapa Zanzibar. Tunalaani kwa kauli moja, kwa sababu ni vitendo hizi ni hujuma, na wananchi wetu raia mwema wakiendelea kuhujumiwa watashindwa kuiona serikali yao kama inawasimamia. Kazi ya askari ni kulinda raia na mali zake. Mnashindwa nini? Na jambo hili lilikuwa linatendeka lilizoeleka. Mnataka sasa kutupeleka wapi jeshi la polisi? Tunasema jambo hili lifuatiliwe kwa haraka iwezekanavyo, na watu hawa wakamatwe ili sheria ichukue mkondo wake. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Nasema na jeshi la polisi kisiwani Pemba na popote pale mlipo, mnielewe kwamba jambo hili si zuri. Na nilisema mapema kuna watu wamejiandaa kuvunja amani, ndo hawa. Mbona mtu anaposimama akatoka hadharani ndo si ndo tayari kasema mwenyewe? Sasa tunamchelea nini? Mnamuogopa nani? Mnaogopa wale kwa kuwa pale kenda kuhojiwa watu wametoka ndo mmerudi nyuma? Hakuna kurudi nyuma. Huyu lazima atakuwa anahusika kwa namna moja nyingine, anawafahamu hawa kwa sababu yeye ndo watu wake aliohamasisha. Lakini tunashuhudia kila siku tukiangalia kwenye klipu waandishi habari wanatutolea, watu wanazidi kuhamasisha. Haiwezekani, sijui daftari likija hapa, hapawezekani. Hawa nani? Tunataka kujua kwenye nchi hawa nani ambao mtu anabeba dhamana ya maisha ya mwenziwe, huyu nani? Tunaomba jeshi la polisi tusichezeane akili. Msituchezee akili kwa wahalifu. Wahalifu tunaomba wakamatwe.